Bana mtazamaji wa Lokoma TV, tumekutana na Gatos wa Yanga, mmoja kati ya mashabiki ambao kwa hivi siku za karibuni amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tumekuwa tukimwona kwenye michezo mbalimbali inayohusisha Young African. Gatos, mambo vipi mzee?
Fresh brother, inakuwaje?
Bana poa kama kawa.
Ya, kama kawaida.
Mnajitupa uwanjani leo dhidi ya Vital'O pale Burundi. Mchezo utakuwaje kwa vile ambavyo unaona?
Kwanza mchezo leo hakuna, leo kuna vita. Yule msemaji wao maneno aliyoyaongea yule msemaji wao, leo mchezo hakuna. Yaani sisi ndo timu ya kwanza ambayo leo tunaenda kuua mchezo, tunaenda kuleta vita. We sogea hapa, mvaa sanda, usinichafue. Sije nikakurukia vichwa bure ukaribu na GSM. Siku ya leo yule jamaa mimi binafsi kaniuzi. Blaza, unaona nimeshika nini?
Muhogo.
Huu unaitwa muhogo, sio muhogo.
Muhogo.
Huu muhogo. Nataka yule jamaa leo akaniambie huu unaliwaje. Amenikera sana. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wale jamaa, si yule jamaa akasema kwamba wakifungwa na Yanga yeye anajiuzulu. Mimi tukifungwa waje wakate viungo vyangu hivi vinavyonifanya niwe mwanaume wakakaushe.
Bana, hebu angalia kamera pale afu zungumza hayo maneno.
Nasemaje?
Gatos wa Yanga.
Mimi ndo Gatos wa Yanga. Vital'O wakitufunga leo, wakitufunga, badala ya ile supu ya moo inayopikwaga pale Jangwani, nikatwe katwe mimi ndo nichemshe wananchi wanywe supu. Hilo la kwanza. La pili, nikatwe viungo vyangu hivi vya uzazi. Nikatwe, nikatwe. Yule jamaa kaongea maneno ya ajabu sana. Ina maana Yanga haijui au hivi haijui timu ya wananchi au mazeleo?
Sielewi.
Naona yale masalau yale.
Yale mazeleo.
Yale
Hivi wewe mzee, kwa umri wako tangu uzaliwe hadi leo, Yanga hii unaijua wewe, ushawahi kuiona?
inatishiwa nyau. Haiwezi kutishiwa nyau.
Hivi kweli mtangazaji? Unajua hichi kitu kimeniuma sana. Leo niliamua kukopa, kukaba, kuiba, ili mradi nije huyu bwana ikiwezekana hata nikutanishwe naye.
Ndio.
Nimuone tu, nimshike hivi, huyu mwanadamu au jini?
Ndio.
Unajua Yanga inatisha eh?
Sana.
Au akawaulize Belouizdad kilichowakuta.
Hawa wajua sauti.
Wale si Waarabu? Kilichowakuta Waarabu akawaulize. Vital'O ile timu ile imecheza na Pamba mpira mbovu.
Lakini mpaka msemaji anajiamini kiasi kile na anasema kwamba hata yuko tayari kupoteza kazi yake endapo atatolewa na Young African. Ni amuogopi?
Kwanza nataka nikwambie kitu. Asante kwa hiyo kauli uliyoongea. Ya nyie hamuogopi. Yaani yule sio maneno yake. Kwa waandishi wa movie wanasema yule kaongea script. Yaani yule kakalilishwa na makolonye, makolomwe, watoto wa mo. Yule kakalilishwa na watoto wa ng'ombe, watoto wa mlio wa ng'ombe. Kakalilishwa na wale tunaowalasubu pale Jangwani wakina mo. Mimi nakwambia kwa sababu gani? Kaojiwa na media zote kubwa. Anaongea kile kile. Hata nukta habadilishi.
Anajiamini.
Sio kujiamini wewe. Pale kwenyewe watu wangemwekea maiki sehemu zote za mwili, wangesikia Yusufu. Kuna sehemu lazima wangesikia hicho kisauti. Angeongea hawa Yanga leo we Yusufu, vinatoka huko chini Yusufu. We Yanga sio timu ya mchezo bwana.
Bana, nataka kujua kwanza kuhusiana na hii style yako mwanangu.
Naam, naam.
Jua lako, mvua yako.
Ya.
Mwanangu, mwili vipi huu?
Yaani huu mwili ndo uko hivi. Mwanangu, huu mwili ndo uko hivi. Huu mwili nilipata enzi zile za Yanga ya bakuli.
Ndio.
Nilikonda sana.
Hapo umenenepa
Blaza, mimi na JB. JB yule yule wa Jerusalem, JB mwigizaji.
Ndio.
Mimi mnene kuliko JB.
Bwana we.
Lakini mapenzi yangu na Yanga, enzi zile za Yanga ya bakuli, ndo nilikonda nikafikia hali.
Bwana pole sana.
Nashukuru Mungu.
Kaanza kunenepa.
Sija na sasa hivi sitaki kunenepa. Sasa hivi nakunywa tu vidonge vya kuzuia sukari kwa sababu ya raha ninazozipata hapa Yanga.
Pacome Zouzoua, Chama pamoja na Max wapo leo hii. Nani unaona unamtabiria kufanya vizuri katika mchezo wa leo?
Uzuri wa kwamba mimi kikosi changu sinaga manjegele. Wachezaji wangu wote, ubaya wa Clatous Chama akigewa yeye hanaga tamaa, eti yeye yuko na golikipa Akiangalia kule mtu yuko peke yake, anaisogeza anamwekea. Hanaga mambo mengi yule blaza. Ubaya wa Dube aka Gaddafi tunamjua. Yule jamaa ana laana ya uuaji. Yaani ukimtoa Israeli unakutana na Gaddafi wetu sisi Yanga Dube. Kwa na, yani sina mchezaji ambaye mimi nina mashaka naye. Sijui wewe ndugu yangu umeona nani leo ataniangusha.
Mimi nasubiri tu kuona mchezo utakavyokwenda. Bana, mimi nikutakie mechi njema na nitakutafuta baada ya mchezo.
Alhamdulillah, nitashukuru ukinitafuta ili tuulizane hali.
Sawa.
Lakini fulani nayoingia nayo ndani ndio nitakayotoka nayo na ikiwa imezidi. Asante sana. Usisahau kuwakumbusha Watanzania. Mimi ndo Gatos wa Yanga kutoka tawi la Mshikamano Chanika Mwisho. Asante sana.
Asante sana.
Shukrani.